Subscribe Mwananchi Digital.
Samuel Juma mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa kijiji cha Nyarutefye wilayani Chato mkoani Geita, amepoteza maisha baada ya kutokea ugomvi wa kugombea mbuzi wa mahari baina ya upande wa bwana harusi na bibi harusi. Kamanda wa polisi mkoani Geita, Mponjoli Mwambulambo, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo ambalo limetokea Mei 10 saa 1 usiku wakati upande wa bibi harusi walipofika kudai mahari yao iliyobaki na kwamba marehemu ni kaka wa bwana harusi.
Familia mbili, kwa maana kwamba kulikuwa na pande mbili ambazo zilikuwa zinavutana na limetokea katika eneo la hifadhi ya Biharamulo la msitu katika eneo moja la Mshishini mpakani mwa kijiji cha Nyarutefye. Mazingira ya tukio hili ni kwamba hizi pande mbili ni upande wa waoaji na upande ambao ndio ulikuwa unaolewa, yani kwa maana kwamba walikuwa wana binti. Kwa hiyo walishapanga mahali tayari na baadhi ya mali ilikuwa imeshatolewa, sasa walikuwa wanafuata mali iliyokuwa imebaki. Kwa hiyo siku hiyo majira saa 1 walifika eneo hilo kwa wakwe, kwa maana kwa wale waoaji, kwa kudai hiyo mali ambayo ilikuwa imebaki. Na kilichotokea ni kwamba wakati wanajadiliana na kufikia makubaliano, ndipo ulipotokea mzozo. Mahali zilizokuwa zimetolewa pale ilikuwa ni mbuzi mbili, lakini katika mazingira ambayo upande huu wa waoaji hawakupenda mbuzi moja atolewe, wakidai kwamba mbuzi hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya shughuli zao za matambiko. Kwa hiyo mzozo uliendelea, na kadiri walivyokuwa wanapambana, upande mmoja unamrudisha mbuzi, upande mwingine unang'ang'ania yule mbuzi, kwa maana kwamba waondoke naye. Lakini ilifikia mahala sasa wakashindwa kuvumiliana wao kwa wao. Kwa hiyo huu upande wa waoaji wakamrushia bwana mmoja Kazimili Enos, ambaye ndio baba wa yule binti ambaye alikuwa anaolewa katika nyumba hiyo. Alirushiwa na kitu kizito ambacho baadaye akapata majeraha kichwani, hali ambayo ilipelekea sasa naye arudishe. Kwa hiyo alimrushia kitu kizito upande ule mwingine wa pili, ambayo moja kwa moja ilikuja kumpata mtu mmoja ambaye alijulikana kwa jina la Samuel Juma Msukuma mwenye umri wa miaka 25. Huyu kwa sasa tunavyoongea ni marehemu. Kwa hiyo alipopata majeraha hayo, ndugu walimkimbiza hospitalini, ambapo majira ya saa 4 za usiku alipoteza maisha. Kwa hiyo tunawashikilia watu 6 ambao walikuwepo katika mzozo huu. Mtuhumiwa wa kwanza katika tukio hili ni Lucas Lugendo mwenye umri wa miaka 46 na ni mkazi wa maeneo hayo ya Nyarutefye. Kuna Kazimili Enos mwenye umri wa miaka 39 ambaye ndio baba na binti wa huyo aliyokuwa anaolewa katika nyumba hiyo. Lakini tuna Mabula Luhaga Msukuma mwenye umri wa miaka 36. Tuna Shija Shishi Msukuma mwenye umri wa miaka 47 na Leonard Mayala Msukuma mwenye umri wa miaka 26. Watuhumiwa wote hao tunawashikilia na tunaendelea na upelelezi wa tukio hili ili kuweza kujua na kujiridhisha mazingira haya yaliyopelekea kifo cha Bwana Samuel Juma ambaye ndio kaka wa muoaji katika tukio hili. Muoaji amejulikana jitwa Shinde Juma, ni Msukuma mwenye umri wa miaka 23. Kwa hiyo tukishakamilisha uchunguzi wetu wa watuhumiwa kwa namna moja au nyingine, kama watakuwa wamehusika, sasa watafikishwa mahakamani ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Ni kata gani, kamanda?
Kijiji cha Nyarutefye.
Wakati huo huo, watu wanaodaiwa kuwa ni wezi wameiba tairi za gari binafsi ambapo gari hiyo ilikuwa gereji kwa ajili ya matengenezo.
Niseme tu kwamba ilikuwa ni maeneo ya Nyankumbu kwenye gereji moja ambayo iko karibu na barabara inayokwenda Katoro. Ilikuwa ni majira ya saa 7 za usiku Walikula njama na mtu mmoja ambaye mpaka sasa hivi tunamtafuta ambaye ni mlinzi wa maeneo haya. Walipofika pale, yule mlinzi ndio aliyotengeneza mipango yote hiyo. Kwa hiyo alikuwa na winda na kujaribu kuona ni gari gani anaweza kulifungua, lakini siku ya siku alikuwa amefungua gari moja namba T 476 ACY aina ya Safu. Kwa hiyo walifika pale wakafungua matairi yote, wakabeba, wakatoweka nayo. Na taarifa na tukio lilipojiri, wale owners kwa maana wamiliki wa gereji walipokuja kupata taarifa hizo, walianza kufuatilia nyenendo za tukio hilo, akiwa mmoja wapo ni mlinzi ambaye mpaka sasa hivi bado hajajulikana, lakini tunajua tu kwamba ataweza kuja atakamatwa tu siku si nyingi sana.
Subscribe Mwananchi Digital.